Wasomi katika chuo cha uhasibu Arusha wameijadili taarifa ya Benki ya Dunia kuhusu kuainisha Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati na kuitaja hatua hiyo ni kama fursa muhimu kwa watu wanaomaliza elimu ya juu kuanza kubuni bidhaa na huduma zitakazoongeza chachu katika kukuza uchumi wa nchi.
Rais wetu amekuwa akitilia mkazo sana katika kuimarisha infrastructure kwa sababu ina wachumi wengi na wanasiasa wanajua kwamba miundombinu kama ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote ile.
Ili tuweze kuendelea kuboresha na kuboresha katika uchumi, basi vijana waweze kufanya jukumu lao na waweze kuchukua nafasi yao kama wazalishaji wakuu katika nchi.
Sisi wasomi hatuwezi kuishia hapa hapa. Mfano watu ambao tunasoma mambo ya computer science na IT, tuna uwezo wa kutengeneza mifumo ambayo itaweza kusaidia hata wale wakulima kule vijijini, products zao ziweze kujulikana, lakini pia kwa wale ambao wamesoma course tofauti wanaweza wakafanya zile products zikawa kwenye quality ambapo tunaweza tukasafirisha hata kwenye nchi za jirani na kuweza kufanya nchi yetu kuuzika kiuchumi.
Mkoani Iringa, baadhi ya wakazi mkoani humo wamesema kukua kwa uchumi kunapaswa kuakisi maisha ya mtu mmoja mmoja, huku wanafunzi wa vyuo vikuu wakisema matarajio yao ni kupata ajira mara baada ya kumaliza masomo.
Watu wa kawaida wanataka kuona mzunguko wa kiuchumi wa day to day ukoje. Hasa hapo ndo kwenye changamoto. Uchumi wa kila siku kwa mmoja mmoja bado ni shida.
Tunategemea uchumi kupanda, manake halmashauri zetu za manispaa, halmashauri za miji, halmashauri za wilaya kwa kiwango kikubwa sasa zinaweza kuwa zinajitegemea.
Tayari sisi vijana tunaenda kunufaika kupitia rasilimali za nchi yetu tulizonazo ambazo tumeenda nazo sambamba kabisa na siasa tunayokwenda nayo.
Naye naibu spika Dr. Tulia Ackson amesema bunge limeshiriki kuwezesha Tanzania iingie kwenye orodha ya nchi ya uchumi wa kati, huku mkurugenzi mkuu wa CRDB akisema hatua hiyo inaongeza imani kwa shughuli za kiuwekezaji.
Hii sehemu ambayo tumetangazwa jana kuwa uchumi wa kati, Bunge limefanya kwa sehemu yake. Nadhani baadhi yenu mnafahamu ile mikopo inayotolewa na halmashauri, pamoja na kwamba sehemu nyingine kuna changamoto kubwa sana ya utoaji wa hii mikopo, lakini ziko sehemu ambazo mikopo hii inatolewa vizuri bila matatizo.
Nchi yetu itaaminika sana, wawekezaji wa ndani na wa nje wataongezeka, lakini wananchi wa kawaida kipato chao kimekuwa, kwa tunatarajia Watanzania wengi wataanza kuwekeza.
Baadhi ya wakazi jijini Mwanza wamepongeza hatua ya Tanzania kutimiza malengo yake ya kufikia uchumi mdogo wa kati kabla ya mwaka 2025 uliokusudiwa na serikali, kueleza kuwa itaongeza chachu ya wananchi kufanya kazi kwa bidii.
So kama zamani pesa kweli ilikuwepo, lakini maendeleo ilikuwa hayapo. Sasa hivi pesa haipo, lakini maendeleo tunayaona.
Nilikuwa nasikia tu kuna uchumi wa kati, lakini sikutarajia kama utafikiwa kwa haraka kiasi hicho.